Oktoba mosi mwaka 2021. Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mi naitwa Ahmed Kagere Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Saif. Bwana, mko salama?
Salama.
Tuko sawa sawa.
Hilo Kagere limeingia leo.
Limeingia leo. Mko vizuri?
Zamani kwa kusikia Ahmed Aucho Ali.
Tuko sawa sawa.
Leo ni Kagere.
Leo Kagere.
MK14. Salama Ngale, uko sawa bwana?
Mimi niko vizuri.
Nimekumisi sana.
Partner wangu katika kazi.
Chidi vipi bwana?
Fresh.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Mambo naenda?
Naona kwenye build up ulikuwa na suti nyingine, hapo na suti nyingine.
Yes. Na ningependa kukuambia kwamba hichi kiatu tunachokiona hapa ni kipya.
Hicho.
Na tai pia ni mpya. Ni vizuri tu ukafahamu. Unajua eh? Msimu mpya huu bwana. Bwana, tuianze safari ya Mshikemshike Viwanjani kwa kuangazia mechi ya Simba na Dodoma Jiji ambayo imepigwa hii leo huko mkoani Dodoma. Mapo mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba mnyama ameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji Football Club katika mchezo uliopigwa katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma. Kutoka Dodoma, George Mbara ana taarifa zaidi.
Mchezo wa pasi ndefu mbele imemkuta Chris Kope, anauacha kwa MK14. Hatimaye MK14 anafumba jicho moja.
Mshambuliaji raia wa Rwanda Meddie Kagere ndiye amepeleka furaha kwa mashabiki wa Simba baada ya kufunga goli pekee katika mchezo ambao Dodoma Jiji wamelazimika kumaliza 10 baada ya Anwar Jabiri kulimwa kadi nyekundu. Baada ya kukamilika kwa mchezo huo, kocha Dodoma Jiji Mbwana Makata amesema kadi nyekundu ilivuruga mipango yake, ndio maana wamepoteza mchezo.
Baada ya kutolewa mtu wetu kwa red card, ikabidi tubadilishe game strategy, na muda mrefu sasa tukawa tumewapa Simba wacheze kwenye eneo lao na sisi tuweze kublock, na hata hivyo walikuwa wanashindwa kupenetrate. Ni kosa dogo tu ambalo limeweza kusababisha tumefungwa, lakini nawapongeza vijana wangu wameweza kuperform kwa kiasi kikubwa.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa Simba Matola, yeye anasema sasa morali imepanda zaidi kufuatia ushindi ambao wameupata.
Nawapongeza wachezaji pamoja na pressure ya mchezo waliweza kutulia na kudominate mpira na kudominate game. Nasema kwamba tumetengeneza nafasi na hatimaye tumeweza kupata goli moja. Kwetu sisi ilikuwa ni lazima kupata matokeo katika mechi hii. Ukiangalia tumetoka kusuluhu katika mchezo uliokuja, kwa ilikuwa duda lazima tupate matokeo katika mchezo huu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa alama tatu ya game ya leo. Nafikiri ligi sio rahisi, ligi ni ngumu. Kwa hiyo inatakiwa kila mechi sasa iwe kama finali. Kwa hiyo tumeshaona ni aina gani ya ligi ya msimu huu. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tunacheza kila game ni finali ili tuweze kutetea ubingwa wetu katika msimu huu.
Mashabiki wa Simba wakiwa wenye furaha baada ya ushindi, wanasema timu yao itachukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo.
Nimefurahi kwa kweli kwa sababu nimetoka mbali sana. Nimetoka Dar es Salaam kuja huku kupata matokeo na nimepata matokeo kweli, nimefurahi.
Nafurahi sana kupata pointi 3. Huu ndio mwanzo. Haya hapa ndo tumeanza, tunawasha moto mbele kwenda mbele yani.
Nimefurahishwa sana na timu yangu. Imeweza kujipatia pointi 3 muhimu ambazo zitaweza kutusaidia kusogea mbele katika hii ligi. Mungu atakuwa pamoja na sisi, atatubariki, tutaendelea kupata pointi zingine na nawaamini wachezaji wangu vizuri sana.
Dakika 90 za mtanange kati ya matajiri wa Dodoma, Dodoma Jiji FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club zimetamatika hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma, ambapo mnyama Simba akipata ushindi wake wa kwanza katika ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kutoka Dodoma twenzetu manispaa ya Kigoma Ujiji, tukawasikiliza mashabiki wa Simba wanasemaje hasa baada ya leo timu yao kuibuka na ushindi.
Hawa ni mashabiki wa Simba kwa wengi wao katika makundi eneo la Mwasenga hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, mara baada ya kumalizika kwa mtanange baina ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Simba Sports Club na Simba kuibuka na pointi 3 na goli 1. Mashabiki wakaelezea mtazamo wao Kuhusu timu yao hii pendwa.
Mwalimu anatakiwa apunguze mfumo wa kudefense, anatumia viungo wakabaji wawili, kitu ambacho kimetuathiri. Kama mwalimu angeweza kuanza na mastreka wawili kwenye mechi ya leo, tungeweza kupata matokeo mapema sana. Kwa hiyo mimi niseme naipa imani, japokuwa mechi ya Biashara hatukucheza vizuri kwa sababu ya uwanja, hata hii mechi pia bado hatukucheza vizuri kwa sababu ya uwanja, lakini naamini tunaenda kutetea ubingwa wetu kwa mara ya 5 mfululizo.
Mimi ninachokiona kocha, cha msingi kocha kwanza afanye mabadiliko ya mpira. Mpira wa kutupa mingi sana huwa inapotea, na ukikuta mabeki wazuri huwa hainaga njia za kupita.
Unapoachia wachezaji wawili katika ambao walikuwa wanaanza mwanzo mwisho, Chama na Miquissone, alafu unafanya maingizo mapya, lazima timu ita struggle. Lakini huu imekuwa ni kawaida yetu, karibu misimu mitatu mingapi, mechi tano za mwanzo Simba huwa ana struggle kupata matokeo, hasa katika viwanja vya aina kiwanja kile pale. Lakini mwisho wa siku bingwa anabaki kuwa bingwa tu.
Ya Simba!
Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Tabasamu limerejea kwa mashabiki wa Simba hasa baada ya leo timu yao kuibuka na ushindi. Salama Ngale. Simba ameshinda leo, lakini ukitazama ni kama bado kocha Gomez hajapata tuseme muunganiko ama hajapata kikosi chake. Ameingia leo Mhilu, mechi iliyopita hakuanza. Dilunga amekula mbavu ya kushoto. Yani bado kuna kitu anakitafuta na hajakipata Gomez Didier.
Yaani kweli mwalimu wa Simba Didier Gomes da Rosa pengine kuna changamoto ambayo anaipitia ama changamoto kubwa ambayo anapitia ni kwenye machaguzi ya wachezaji. Kwa mfano kikosi chake cha kwanza. Shabiki wa mwisho alitoka kuzungumza hapa anazungumzia kuondoka kwa Miquissone na Chama. Kitu ambacho mwalimu Didier Gomes da Rosa analazimisha mashabiki wa Simba, wachezaji wengine wa Simba yaani wakubali ama wasahau kama kulikuwa na mtu anaitwa Chama, kama kulikuwa na mtu anaitwa Miquissone, kwa sababu ya aina ya scenario iliyojitokeza na wachezaji ambao wamekuja. Sasa wachezaji waliokuwepo wengi wapya, wageni ambao wanahitaji pia kupata nafasi ya kuingia kwenye kikosi taratibu again, kuzoea ligi lakini pia kuzoea baadhi ya viwanja ama kuzoea system ya Simba kwenye kucheza. Tumeshuhudia Pape Ousmane Sakho, nafikiri leo pia alikuwa ameanza, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameumia kumaliza mchezo. Lakini pia hata aina ya sababu ambazo zimefanyika kwa akili ya kawaida ya kwa mazoea, kwa mfano akitoka beki wa kulia unatarajia kuingia beki wa kulia akaongeza kitu katika eneo lile.
Ndio.
Lakini leo unaona Simba fanya mabadiliko, anatoka beki wa kulia naingia mshambuliaji. Ilichagizwa pengine na aina ya timu ambayo kwa na system ya kucheza, lakini kwa kiasi kikubwa mwalimu Didier Gomes anaonekana kustruggle kwenye kuchagua wachezaji, lakini pia kutoka jinsi ambavyo ligi imeanza, changamoto inakuja kwa namna gani ambavyo Simba inahitaji kucheza vizuri, lakini pia inahitaji kupata matokeo.
Matokeo.
Sasa kwenye mechi ya leo matokeo kwa cha muhimu kuliko hata timu kucheza vizuri.
Kuna mtu amezungumza pale na mimi nililiona hilo. Unakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, alafu una viungo wakabaji wawili, Tadeo Lwanga pamoja na Muzamir Hassan. Ingawa majukumu ya Muzamir hayakuwa kukaba kwa 100%, ilikuwa ni kuchezesha zaidi timu, lakini kwa option ilikuwa una drop out Muzamir ama Lwanga, unacheza na washambuliaji wawili pale.
Yeah, ni kweli alikuwa sahihi kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili pia kuna sehemu ambapo unaweza ukaenda ukamchallenge. Simba imeshawahi kwenda kucheza na washambuliaji wawili kwenye michezo yake tofauti.
Yeah.
Msimu uliopita katika uwanja huu huu ambao wamecheza leo dhidi ya Dodoma, ilikuwa ni dhidi ya JKT Tanzania, walishinda magoli 4-0.
Yeah.
Ulikuwa ni miongoni mwa michezo ambayo Sven kwa mara ya kwanza alimtumia Mugalu na Kagere kwenye mechi moja, wakaanza kwa pamoja.
Kwenye mechi moja.
Nyuma yao alikuwa Chama Bwalya pamoja na Miquissone, wakafunga magoli, na katika magoli ambayo waliofunga, service ilitoka kwa Bwalya, aliassist pia Jose Luis Miquissone, vile vile akaassist Clatous Chota Chama.
Yeah.
Wale wachezaji wote walitoka kwenye eneo hilo. Sasa Simba wamejaribu kucheza hivyo na Biashara United kwenye uwanja ambao kiupima haujatofautiana sana na huu wa Dodoma. Walipata tabu sana washambuliaji wao. Kwa nini? Wamekosa ile huduma ambayo tumezoea kuwaona wakiwa wanaihitaji ama walikuwa wanaipata. Kwa sababu ili striker wawili wacheze, cha kwanza ni delivery service ambayo inatoka kwa hawa watu wawili wa nyuma. Na kwa mchezo uliopita ilikuwa ni Hassan Dilunga, hakuweza kufanya vile mwalimu anahitaji. Rally Bwalya hakufanya vile ambavyo mwalimu alikuwa amezoea. Kwa maana mwalimu baada ya kumuingiza Sakho katika mchezo uliopita dhidi ya Biashara United, ile mikimbio kwenye mipira ambayo inaondoka inadondoka kwa maana second ball, ikabidi leo waanzishe watu ambao wanakimbia nyuma ya Mugalu ili waweze kufanya hiyo kitu, lakini still walikutana na wakati mgumu kutoka kwa Dodoma Jiji. Kwa hiyo bado mwalimu Kwa kuwakosa baadhi ya wachezaji ameshindwa kujua mpaka sasa hivi ni namna gani ya kuweza kupata matokeo kwenye viwanja kama hivi, na ndilo ambalo pengine Simba ameondoka na matokeo, lakini benchi la ufundi limeondoka na maswali ambayo baada ya Simba kucheza mechi zao za nyumbani kurejea tena kwenye viwanja kama hivi, tunasubiri majibu ya maswali ambayo yanabaki kwenye vichwa vya benchi la ufundi.
Lakini mimi binafsi hoja ya viwanja sitaki kuipa nafasi.
Of course
Simba mwaka jana wameshinda Jamhuri tena mechi mbili dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya
Yeah. Ameshinda kwa Ihefu.
dhidi ya JKT,
JKT. Simba mwaka jana wameshinda kule wapi Musoma, kumbukumbu ya
Kwa Ihefu.
Musoma dhidi ya
Mwambini.
Karume.
Biashara, Morrison.
Kwa hiyo mwaka huu watafute sababu nyingine ndani ya timu yao na sio viwanja, sababu hivyo viwanja walikuwa wanashinda.
Unajua
Of course huwezi mimi sidhani kama ni sababu sahihi.
Basi sawa.
Walikuwa na timu ambayo walikuwa nayo, wanashinda kwa viwanja vya namna hiyo. Nafikiri ni namna ambavyo mwalimu anapasa kuiunganisha timu, kujua jinsi gani ambavyo anaweza kucheza kwa namna hii. Leo nilipata bahati ya kuangalia highlight ya mechi iliyopita, ya mechi ambayo ilicheza katika uwanja huu na Dodoma na JKT Tanzania.
Ndio.
Simba walitengeneza zaidi ya nafasi 8 za wazi, wakashinda magoli 4 kwenye uwanja wa namna hii.
Ndio. Uwanja huu.
Unazungumza leo Simba ametengeneza nafasi 2 kwenye mchezo, wametumia 1.
Sawa. Msemaji wa timu ya Biashara Ben Bago amesema kupoteza mchezo dhidi ya timu ya Ruvu Shooting kunatoa fursa kwa kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Odhiambo kuangalia mapungufu kabla ya kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Naye msemaji wa timu ya Ruvu Shooting Masau Bwire amesema alama tatu alizopata dhidi ya Biashara katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume ni ishara nzuri wakati watakapoikaribisha Coastal Union baada ya mapumziko.
Ya, ni siku mbaya kazini, nafikiri ni changamoto tu za mchezo ambazo zimetokea, lakini na uhakika kabisa mwalimu atakuwa ameona wapi amedondoka, wapi ameteleza, hivyo tumeanguka, lakini tutarudi tukiwa imara zaidi katika michezo ijayo. Ligi bado mbichi, ndo kwanza mchezo wa pili. Unajua ligi inapoanza bado kila mtu anahitaji kupata mechi mbili tatu za kujipanga zaidi. Hivyo tunaingia kwenye international break, mechi za kimataifa, timu ya taifa. Tukitoka hapo tuna mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli ambako inshallah Mungu akisaidia tutaenda kufanya vizuri kabisa. Tumejiandaa kwa game.
Mchezo wa leo waliwapa asilimia kubwa Biashara kwa sababu eti walitoka sare na Simba. Mimi nikawaeleza Simba si kipimo cha timu kufanya vyema. Simba ni ya kawaida sana kwetu sisi, na kiwango chetu huwezi ukakipima na kiwango cha Simba ukaona kwamba sasa ubora wetu utakuwa hauko sawasawa. Kwa hiyo tumeondoka hapa Musoma Mara, tunaelekea sasa nyumbani ambapo tutawaalika Coastal Union na baada ya hapo tuwakaribishe Polisi Tanzania katika uwanja wa Mabatini kwenye michezo mingine inayoendelea.
Kesho kutakuwa na mechi nyingine tatu za Ligi Kuu Tanzania Bara, miongoni mwao itapigwa hapa Dar es Salaam, Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold. Tayari Geita Gold wapo jijini Dar es Salaam na wanasema maandalizi yao yamekamilika na wako tayari kwa kabili Yanga.
Kwa ujumla maandalizi yako vizuri kwa maana kwamba baada ya mchezo wa Lindi tumesafiri kuja Dar es Salaam, tumefika salama na tumetrain jana, lakini kwa ujumla naweza kusema kwamba vijana wote ambao tumesafiri nao 23 wako vizuri.
Tunawaheshimu Yanga kwa sababu na wachezaji wazuri na ni timu kubwa, lakini tunaenda kushindana nao kwa maana tumekuja ligi kuu kwa ajili ya kuweza kupambana. Naamini wachezaji kama sisi tunaheshimu ukubwa wao, tunaheshimu uzuri wao, lakini pia nasi tuko vizuri kwa ajili ya kuwakabili. Kwa hiyo ile alitutia hofu kuona kwamba wale ni wachezaji wakubwa au ni timu kubwa, bali tunajua tunaenda kufanya nini ndani ya uwanja kwa kuwakabili hao Young African.
Wananchi Yanga wanarejea Estadio Benjamin Mkapa kuwakaribisha Geita Gold. Mechi yao ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni kesho saa 1 jioni. Wananchi wanaingia uwanjani hapo wakiwa wanafurahia nyakati nzuri kwa kuanza vema msimu huu wa mashindano. Alama tatu Kaitaba Bukoba mbele ya timu ngumu Kagera Sugar, na sasa ni zamu ya Geita Gold.
Mchezo wetu wa pili utakuwa nyumbani dhidi ya Geita Gold saa 1 jioni. Kila kitu kinakwenda vizuri kambini, na so far mlikuwa mzungumze na mwalimu juu ya utayari wa kikosi.
Lakini kulikuwa kuna tofauti kidogo ya kimawasiliano kati ya yeye mwalimu na uongozi ambao ulikuwa unaandaa lile tukio. Kwa hiyo kwa niaba yake tuombe radhi, lakini ameniambia angeweza kuja kuzungumza hapa, lakini pia kwa sababu ratiba zimeingiliana na kule haikuwa hivyo, amesema niwaambie kwamba kikosi chake kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, mchezo ambao yeye anasema tangu ameangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu uliopita mechi zile kadhaa na mechi hizi, anaamini Yanga haina timu au haina mchezo mwepesi kwenye ligi kuu.
Tayari wana faida ya taji moja mkononi kwa maana ya ngao ya jamii, lakini malengo yao wanayoendelea kusisitiza mpaka sasa ni kuwa wanayataka mataji yote matatu ya Tanzania bara. Haji Manara, msemaji wa Yanga, amesema uongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi wameweka malengo hayo. Lengo ni kudhihirisha ukubwa wa klabu yao.
Hatumaanishi kwamba tunazidharau timu nyingine 15 zilizopo kwenye ligi kuu. Timu zote zinazocheza ligi kuu lazima ziwe na ubora. Ukicheza tu Premier League, manake wewe ni timu bora ukicheza tu. Kwa hiyo tunaamini pamoja na kwamba tunalo lengo, tunajua tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu ambao nao wana malengo kama yetu, lakini sisi ndio wafalme wa historia ya mpira wa nchi hii, na tumekaa miaka 4 bila ufalme wetu. Kwa dhamira ya klabu hii ni kurejesha ufalme ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi.
Yes, kuelekea mchezo huo kati ya Yanga na Geita Gold, mashabiki wa Yanga kutoka mkoani Iringa wanasemaje kuelekea mechi hiyo? Wamezungumza na mwenzetu Joseph Mpangala.
Lakini kwa mimi ninavyokiona kikosi changu ni kikosi kizuri. Nikiangalia katika viungo pale nina mtu anaitwa yani Kibangara Litombo, na mkuta huku tena utakuta kukutana na Aridi Aucho, kuna ile pacha ya Faisal pale. Ukija kuangalia striking force yetu iko vizuri. Kwa hiyo kesho mimi naamini ushindi utapatikana, na ushindi utakaopatikana sio wa goli labda mawili, ni magoli kuanzia 3 plus, kwa sababu naamini timu mzima kutoka katika backline tunaye kama kwenye swala la ulinzi wako vizuri, swala la magolikipa tunaye Jijie Diarra, tunajua yeye kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo kesho kwetu ni game nyepesi, lakini nachoomba tahadhari iwepo, tusiwa undermine sana Geita Gold, nao pia wana wachezaji hivyo hivyo 11, lakini kwa kikosi chetu hata kama wakiwa 13 sisi tunashinda.
Ukiangalia pale katikati na Hucho Ari pamoja na Faisal, lakini pia kuna Yannick Bangala. Kwa hiyo kikosi changu ni kizuri, hivyo nina imani mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri na nategemea ushindi. Tena sio ushindi tu, ushindi mzito wa magoli kuanzia 2 kwenda mbele.
Hii shughuli tumeianza na tumeanza vizuri. Mwaka huu tunasemaje? Hatoki mtu. Zamu yetu imeshafika. Geita Gold kesho anakufa mapema sana.
Yes, hao ni mashabiki wa Yanga kutoka mkoani Iringa. Bwana, kwa makini, yule dada wa mwanzo yule ni mchambuzi mzuri. Anaweza kaja akakung'oa kwenye kiti.
Ama tunaweza tukawa watatu.
Hao watatu.
Yaani kutoka wawili mpaka tukawa watatu.
Inawezekana. Anajua boli.
Anajua boli.
Anajua boli. Bwana, hayo ni ya Yanga na Geita Gold kesho, na mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara unatarajia kupigwa kesho katika dimba la Ushirika mjini Moshi. Wenyeji Polisi Tanzania wataikaribisha Azam FC kutoka Kilimanjaro. Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Polisi Tanzania wamerejea kwenye uwanja wao wa nyumbani tayari kukipiga na timu ya Azam FC kutoka jijini Dar es Salaam, wakiwa wametokea Karatu katika mkoa wa Arusha walipokuwa wana mchezo wao wafungua dimba dhidi ya KMC ya jijini Dar es Salaam, na ambapo walipata ushindi wa bao 2-0. Polisi Tanzania wanasema wataendeleza ubabe dhidi ya Azam FC.
Sisi tunahitaji kupata alama tatu katika uwanja wetu nyumbani na inawezekana. Tutapambana kadiri ya uwezo wetu kwa namna tulivyojiandaa na mbinu ambazo tutakuja nazo kesho. Tutawaheshimu Azam kama Azam kwa ukubwa wao na timu yao ilivyo, lakini sisi tunahitaji alama tatu katika mchezo wetu wa kesho.
Azam FC kwa upande wao wanasema Polisi Tanzania wamekuwa ni wateja wao kwa muda mrefu na hivyo hawatatoka katika uwanja wa Ushirika.
Timu iko vizuri, wachezaji tusafiri nao wote wako vizuri, hatuna majeraha, hatuna mtu mwenye hawezi kucheza, wote wako vizuri, na maana timu iko vizuri 100%. Panabaki tu kesho tuone mtapewa nafasi kwenda uwanjani ili atafute points za timu yake.
Tumejiandaa vizuri, tumemaliza mazoezi leo, so yote mtu kichwa yake uko focus na mechi ya kesho.
Mashabiki wa Polisi Tanzania bila shaka wamefurahia uamuzi wa kurejeshwa tena kwa mechi za Polisi Tanzania kwenye uwanja wao wa nyumbani, uwanja huu wa Ushirika. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Timu ya Coastal Union ya Tanga wamejipanga vizuri kuhakikisha wanaibuka na ushindi kwenye uwanja wao wa nyumbani hapo kesho watakapowakaribisha KMC katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Pamoja na mambo mengine, wanasema wapo tayari kuwakabili Kino Boys kama anavyothibitisha Mariam Shedafa.
Akizungumza na Azam Sports, kocha msaidizi wa timu ya Coastal Union Joseph Lazaro amesema kuwa wamefanya maandalizi ya kutosha katika kuhakikisha wanaibuka na alama tatu muhimu kwenye mchezo huo.
Matokeo hayapatikani katika uwanja wa nyumbani tu, yategemea jinsi mlivyojipanga. Sisi tumejipanga kuwa tofauti na mechi ambayo imepita. Tumeona gepu, tumeona mapungufu, tumeona mazuri. Tunafanyia kazi ikiwa leo tunamaliza kila sehemu yenye upungufu wake, kama kwenye scoring, kama kwenye kudefend, yote tunafanyia kazi ili kesho tufanikiwe, tupate matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Mchezaji Ija Ugando naye akatumia fursa hiyo kuwataka mashabiki wa Coastal Union kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Nafikiri sisi ni miongoni mwa timu ambazo zimeanza kambi muda mrefu, na ndio maana unaona hata juzi pamoja na kufungwa Azam kuanza kutangulia, lakini tumeweza kujiorganize na kuhakikisha tumeweza kurudisha goli na vile vile tukawa tunasaka goli la ushindi. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba tushazoeana na kila kitu kitakuwa sawa baada ya muda mchache tu. Kila ambacho wanakiamini kitakuwa ni kazi kwetu sasa kuapprove kwamba sasa hii ni kweli. Nafikiri kwa juzi mwanzo mdogo ameuona, na kadri tunavyoendelea kuzoeana na siku zinavyozidi kwenda, naamini imani yao itakuwa sahihi kabisa.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Coastal Union hao wanajinasibu wenyewe tayari timu yao ina muunganiko, hawakwenda kuzurura kipindi cha pre-season. Kwa upande wa KMC nao wanasema kwamba licha ya kuwa wamepoteza mchezo uliopita, lakini watahakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union.
Tunajua ligi ni ngumu na unapomfuata mtu nyumbani kwake anakuwa akajitayarisha vizuri sana, kwa sababu anajua njia zote za kupita, anajua silaha kaweka wapi. Lakini yote kwa yote, na sisi tumejipanga kuona kwamba tunakuja kupambana hapa, kwa sababu tulikuwa tunajua tokea mwanzo kama hii ligi tunacheza nyumbani na tunacheza ugenini pia. Kwa hiyo tumewatayarisha wachezaji wetu kiakili, kwa kila kitu, kuona kwamba hii mechi kama mechi nyingine, lakini lazima tupambane kuona tunapata hizi pointi tatu. Kikubwa waendelee kutusupport na hawajawahi kutuangusha, kila siku wanatusupport. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili yao, tunacheza mechi tukiwa tuko ugenini, wao hawatakuwepo, lakini dua zao zinatutosha sisi kuona kwamba tunapambana na kuona kwamba tutakuwa tuko pamoja ili tuweze kufanikisha hili jambo letu.
Yes, hayo ni ya KMC kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Coastal Union. Salama Gale, tuanze na Yanga dhidi ya Kengo, dhidi ya Geita Gold.
Geita. Ni mechi nzuri ya kuitazama kwa sababu tuliwaona Yanga kwenye uwanja wa Kaitaba, lakini pia tunatarajia kuona Yanga wakiendeleza kile ambacho walikianza katika uwanja wa Kaitaba kule Bukoba. Lakini kwa upande wa Geita pengine changamoto inakuja namna ya kuonyesha ukomavu, kwa sababu naamini kitu pekee ambacho kiliamua kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Namungo ilikuwa ni ukomavu ama quality ya wachezaji kuzoea ligi kuu, ni kitu ambacho kilienda kufanya maamuzi ya ule mchezo.
Na kama Geita wanaanza wameanza na mechi ngumu hivi eh?
Ameanza na mechi ngumu kwa sababu Namungo yuko vizuri,
Namungo, Yanga.
Namungo.
Yanga pia ni timu ambayo Giants, kwa hiyo unaona changamoto iko hapo, wachezaji watakuwa wako vizuri kiasi gani kwenye utimamu wa akili na mwili kwenye kuamua mechi uwanjani. Lakini kwa upande wa Yanga bado natamani kuona safu ya ushambuliaji ikifanya makubwa zaidi ya kile ambacho imeanza kutuonyesha ladha.
Ndio.
Vinginevyo wana timu nzuri na pengine tutashuhudia mechi nzuri pia kesho.
Azam dhidi ya Polisi Tanzania.
Always inakuwa ni mechi ngumu though. Azam toka Polisi ipande daraja wamechukua alama zote 12, kwa maana 6 za msimu wa kwanza na 6 za msimu wa pili. Na kwenye hiyo michezo ya ligi Polisi hawakuwahi kuifunga Azam. Mara zote Azam wamekuwa beta. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ambayo pengine Polisi wanaweza kwenda sasa kutaka kuvunja ule mfupa mgumu, lakini Azam hawajaanza vizuri.
Kujiuliza.
Pengine hii wanaweza kuwa nafasi ya kuweza kupata kitu. Na nikwambie George Lwandamina mchezo wake wa kwanza msimu uliopita kupata ushindi alipata kwenye uwanja wa Ushirika dhidi ya Polisi Tanzania.
1-0 ile.
1-0, Ismail Aziz Kada, pasi ya Ayub Lianga. Kwa hiyo pengine akataka kuendelea pale ambapo alipoishia.
Okay. Hayo ndio ambayo yanahusiana na mechi za ligi kuu kwa siku ya kesho, na mechi zote zitakuwa live ndani ya Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Kagere Ali, nilikuwa na Salama Ngale pamoja na Rashid Seif. Niwashukuruni, asanteni, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na tayari tumeshaagana na Salama Ngale pamoja na Rashid Seif, na sasa niko na watu wa kazi. Bwana Salama, Mambo yanaenda kabisa eh?
Salama bwana. Mambo safi kabisa.
Vizuri sana. Bana, nikwambie tu kwamba chama cha Karate Shotokan Tanzania ambao wamekuja hapa studio wana mambo mbalimbali, lakini kubwa kabisa ni ushiriki wa Tanzania katika mashindano ya karate kwa nchi za maziwa makuu. Mashindano haya ya karate ya maziwa makuu yatafanyika nchini DR Congo kuanzia Oktoba 18 hadi 24 mwaka huu, na Tanzania itawakilishwa na wachezaji 15. Nilionao studioni ni makamu mwenyekiti wa Tashoka Mikidadi Yusuf. Itikia nipo?
Ndio, nipo.
Pamoja na Usama Mohamed ambaye yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Tashoka. Itikia nipo?
Nipo.
Vizuri sana. Bara, mambo anasemaje huko?
Sisi kwetu mambo mazuri.
Ndio.
Tuko vizuri sana.
Nini hasa ujio wenu ndani ya Mshikemshike Viwanjani hii leo? Watu wangependa kufahamu Tashoka mna jambo gani?
Sawa sawa. Kwanza kabisa tunahitaji kuwataarifu wa Tanzania wajue kwamba ndani ya mwezi huu wa 10 Tanzania inategemea kupeleka timu yake ya taifa ya karate nchini Kongo kushiriki mashindano ya kanda ya Ziwa.
Yep.
Na tumejiandaa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo wategemee mambo mazuri kutoka kwetu kama tulivyofanya kipindi cha nyuma. Kawaida yetu ni kuleta ushindi Tanzania.
Okay. Na wachezaji ni wangapi ambao wanakwenda kushiriki, na kama ni uzito, kama ni umri, kama ni jinsia, mgawanyo wake ukoje kwenye hao wachezaji ambao wanaelekea Kongo?
Sasa tunategemea kupeleka wachezaji 15. Miongoni mwao kuna wanawake ambao ni timu ya wachezaji watatu.
Okay.
Uzito wa kati pamoja na uzito wa juu. Tumeandaa wachezaji wa namna hii kwa sababu moja kwa moja sisi tunachokiandaa ni ushindi.
Ndio.
Na wachezaji wamejiandaa vizuri. Kifupi yani idadi hii tulioiandaa moja kwa moja tumeandaa the best kutoka kwetu ili watuletee medali.
Sawa. Makamu mwenyekiti Bwana Mikidadi, tuambie maandalizi mpaka sasa yamefikia wapi? Siku zimebaki chache naona hapa.
Maandalizi yetu yanaenda vizuri.
Ndio.
Tunashukuru kwanza Azam Media, tunashukuru sana.
Ndio.
Kwa kutuita mara nyingi sana hapa na kuja kutuzungumzia jinsi maandalizi yetu. Maandalizi yetu ni kwamba tunatarajia tarehe 9 tuwarudishe tena wachezaji wetu kambini.
Ndio.
Sababu kambi ya mara ya kwanza tulivunja baada ya kuonyesha kwamba mashindano yamesogezwa mbele.
Okay.
Lakini nafikiri vijana wetu wana ari nzuri. Bado tunaomba tu wale wadau wetu ambao wanatuunga mkono, pamoja kwamba mchezo wetu unaonekana bado kidogo watu kama hawajauelewa vizuri.
Ndio.
Lakini tunaomba wajitokeze kuudhamini mpira, mchezo ni mzuri sana.
Ni kweli.
Watakuja kuupenda kuliko hata mpira wa miguu. Naam.
Mashindano yalikuwa yafanyike Septemba 23 hivi, lakini baadaye yakaahirishwa. Ni kwa kiasi gani imewaathiri, it's either negative ama positive baada ya kuahirishwa na kupangwa tena kwa tarehe nyingine?
Sasa kuahirishwa kwa mashindano naweza nikasema yametufavor sana kwa upande wetu, kwa sababu ametupa nafasi, wigo mkubwa wa kujiandaa.
Ndio.
Wachezaji wetu wamepata nafasi kubwa kujiandaa kwenye kata, nikizungumzia demonstration ya basics na vitu kama hivyo, kata pamoja na kumite, maana upiganaji. Kwa hiyo tunazidi kuwanoa wachezaji wetu.
Ndio.
Kwa kuongezeka kwa muda umetugia nafasi nzuri zaidi.
Okay. Ni timu ya taifa hii Bwana Mikidadi, inakwenda kuwakilisha nchi.
Ndio.
Serikali ni kwa namna gani imewasaidia mpaka hapa kufanikisha mipango na safari na kila kitu?
Tunaishukuru serikali kupitia Wizara ya Michezo iko Bennett na sisi pamoja na BMT.
Ndio.
Hawa watu wametunga mkono kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Tukianzia toka safari ambayo tulikuwa tuondoke Septemba, tulishirikiana kwa nguvu hata kupata kambi na kuweka wachezaji wetu. Ni kwamba katibu mkuu Dr. Basi, namtaja kwa jina kwa sababu ndio tulikuwa tumeshirikiana naye tulipohangaika kutafuta kambi kwa sababu wadau kidogo walikuwa bado hawajajitokeza kuweza kutudhamini, lakini yeye alishirikiana kuongea na katibu mkuu Wizara ya Michezo na Wizara ya Utalii.
Ndio. Ndio, ndio.
Tukapata kambi yetu, tuliweka kwenye kambi chuo cha utalii campus ambayo iko Tandika au Temeke karibu na chuo cha Bandari.
Ndio.
Siku tano tumefanya kambi pale, lakini nashukuru BMT pamoja na Wizara ya Michezo tuko bega kwa bega na wameahidi kutuunga mkono, na tunaamini kiongozi wetu sasa Mheshimiwa Samia Suluhu ni mpenda michezo.
Sawa sawa. Ndio, ni kweli.
Naamini hili liko kwenye uwezo wao na tuko vizuri, na tunaomba wadau wote ambao tumewaomba watuunge mkono, watusaidie tuwezeshe safari yetu.
Sawa sawa.
Naamini wanapoona matangazo kama haya watakuwa bega kwa bega nasi kutusaidia. Tumeomba watu wengi sana watusaidie, hususan mabenki yote, Azamu kama hivi mnavyotutangaza, na sisi tunashukuru.
Sawa sawa. Ndio. Sawa. Bwana Usama, tuambie matumaini gani mnatuachia Watanzania kuelekea kwenye mashindano haya?
Naomba nizungumze hili kwa kutoa historia ndogo.
Ndio.
Kipindi cha nyuma, mwaka mmoja miaka miwili iliyopita, tulishiriki mashindano Burundi na tulipeleka idadi ndogo sana wachezaji watano.
Ndio.
Tanzania ilirudi na medali 12.
Sasa hongereni sana.
Kwa hiyo hivi sasa tunapeleka wachezaji 15, tutegemee maajabu.
Sawa.
Tutegemee medali nyingi, ushindi mkubwa kutoka kwenye mashindano ya Kongo.
Ndio. Okay. Sawa. Kwa kumalizia, mwenyekiti makamu, tuambie wanaokutazama hivi sasa, wadau kutoka maeneo mbalimbali wanaohitaji kuwasaidia mfanikishe mipango yenu, mfanikishe safari yenu, maandalizi, wanawapataje?
Nashukuru kwa hilo. Kwanza, bahati nzuri wale wote ambao tumeomba watusaidie tumewapelekea dokumenti zetu ambazo zinaonyesha kwamba hii tashoka yetu ikoje, ambayo kuna account number tumezitoa kwa wote tuliowaomba msaada, account namba zetu tunazo.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo kwamba namba za simu si tunaongea, mimi naongea namba yangu ya simu ni 0655 469 283.
Ndio. Rudia tena.
0655 469 283.
Okay. Basi niwashukuru sana kwa ujio wenu hapa na niwatakie maandalizi mema.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana, asanteni sana Azamu kwa ushirikiano wenu.
Ndio.
Naamini kwa kutufanyia hivi na nyinyi mnazidi kututangaza, sisi tunashukuru sana.
Na ndo kazi yetu hiyo.
Tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Bwana, nilikuwa na wageni hao kutoka chama cha Karate Shotokan na mwasikia maombi yao kwa wale ambao wangependa kuwasaidia ili wafanikishe azma yao, basi milango iko wazi, ni kuwasiliana na makamu mwenyekiti hapa ndugu Mikidadi pamoja na bwana Osama ili waweze kufanikisha mipango yao wakalipiganie taifa. Jamani, asanteni sana na usiku mwema. Tuendelee na mshike mshike viwanjani, na sasa tuhame kwenye Shotokan, turejee kwenye kandanda ambapo na sasa moja kwa moja kocha wa Namungo FC Hemed Morocco amesema anaendelea kufanyia kazi makosa machache yaliyojitokeza kwenye mchezo wa kwanza waliocheza dhidi ya Geita Gold, hasa kwenye safu ya ushambuliaji, ili waweze kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuata watakaocheza na Kagera Sugar. Kutoka Lindi, Mohamed Nyaulingo huyu hapa.
Baada ya kutoa alama tatu muhimu mbele ya Geita Gold, kikosi cha Namungo FC kimeendelea na mazoezi yake katika uwanja huu wa Ilulu hapa manispaa ya Lindi kwa ajili ya kujiweka fiti na mitanange ijayo, hususan mchezo utakaopigwa kwenye dimba hili siku ya Jumapili dhidi ya Kagera Sugar. Mwalimu anaeleza maandalizi kwa ujumla wake kuelekea mtanange huo.
Of course kuna weakness ambazo zilionekana katika mechi ya kwanza, tunajaribu kuzifanyia kazi hapa, na naamini kwamba kwa siku ambayo tumepata tutarekebisha, na Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kuwa bora zaidi katika mechi inayofuata.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji nao wameweka bayana maandalizi na morali yao kuelekea mtanange huo, hususani kuwapa furaha mashabiki wa Namungo FC kwa kutoa alama tatu muhimu.
Kubwa uzima tu, sisi tutapambana kadri tunavyoweza na mimi tutafanya vizuri na tutapata pointi 3. Kikubwa tunaona hamasa imekuwa kubwa sana. Ukiangalia hata Lindi wametupokea vizuri, kwa hiyo tunaamini tunahitaji kupambana zaidi ili kuendelea kupata matokeo mazuri.
Namungo FC kwa sasa ndiyo ambaye anaongoza ligi akiwa na alama tatu na magoli mawili. Kwa sasa maandalizi yanaendelea na anafanya mazoezi asubuhi katika uwanja huu wa Ilulu. Hii yote ni kuelekea mtanange wa Jumapili. Je, mambo yatakuwa vipi? Namungo ataendeleza ubabe kwenye uwanja huu wa Ilulu ama atagaragazwa? Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Anayeongoza msimamo wa ligi ni Simba Sports. Namungo alikuwa anaongoza kabla Simba hajacheza mechi yake dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa alama 3 dhidi ya maafande wa Tanzania Prison kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine, timu ya kizazi kipya Mbeya City imejinasibu kuibuka na ushindi dhidi ya mashemeji zao na wageni wa ligi kuu Tanzania bara Mbeya Kwanza. Huu ni mchezo wa kwanza kukutana kwa timu hizo kama dabi, huku Mbeya Kwanza nao wakiwa na alama 3 walizopata ugenini kwa wakata miwa wa Morogoro Mtibwa Sugar kwenye raundi ya kwanza. Kocha msaidizi wa Mbeya City Mathias Wandiba na nahodha wake Mpoki Mwakinyuke wameahidi kuendeleza ubabe mbele ya mashemeji zao Mbeya Kwanza na kuwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kushangilia.
Tumejiandaa vizuri baada ya mechi iliyopita kumalizika na kuweza kupata matokeo mazuri. Tunamshukuru Mungu kwa kupata matokeo mazuri, lakini kikubwa ni kwamba maandalizi yetu yanaendelea vizuri na tunajiandaa, tunajua tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Kwa mimi kama mwalimu pamoja na benchi letu la ufundi chini ya kocha mkuu Mathias Rule, kikubwa tunaheshimu wapinzani. Kila benchi la ufundi tunaofundisha katika ligi kuu, basi tunawapa heshima yao. Tunawapa heshima Mbeya Kwanza kwa sababu ni timu nzuri na ndio maana imeweza kucheza vizuri hata mechi yake ya kwanza na kupata matokeo. Lakini sisi kama Mbeya City pamoja na wachezaji wetu tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mchezo ulio mbele yetu ni mchezo mgumu, lakini sisi kinachotupeleka uwanjani ni pointi 3. Tutapambana, kile ambacho ametuambia walimu tutakifanyia kazi. Sisi kila mchezo wetu ni fainali, kwa sababu kila mechi tunaweka kama ni vita, kwa sababu we ukiwa katika vita huwezi kusema hii vita ni ndogo. Sisi kila vita ni kubwa, kwa hiyo kila mchezo sisi tunauchukulia ni mkubwa sisi kama wachezaji.
Vita hiyo ya Mbeya City dhidi ya Mbeya Kwanza. Mzunguko wa 7 wa ligi kuu soka ya Ujerumani Bundesliga kuendelea tena leo, FC Cologne wakicheza mchezo wao huo. Kesho kutachezwa michezo mitano: Borussia Dortmund dhidi ya Augsburg, Wolfsburg dhidi ya Borussia Mönchengladbach, Stuttgart uso kwa uso na Hoffenheim, Hertha Berlin wao watacheza dhidi ya Freiburg na RB Leipzig watacheza na Bochum. Jumapili Mainz 04 watakipiga dhidi ya Union Berlin, wakati Bayern Munich watacheza dhidi ya Frankfurt, na mchezo wa mwisho utakuwa ni Arminia Bielefeld dhidi ya Bayer Leverkusen. Yes, tuhame hapo kwenye Bundesliga tuelekee huko Afrika ya Kusini. Hali ya hewa pamoja na mvua utelezi katika viwanja vinavyotumika kwenye michuano ya COSAFA inayoendelea Port Elizabeth, Afrika Kusini, imekuwa moja ya changamoto kwa timu hizo wakati wa mechi na wakati mwingine baadhi ya timu kukosa matokeo mazuri kutokana na sababu hizo. Kutoka Port Elizabeth, Afrika Kusini, Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Ni timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ikipasha mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Grevendal ikijiandaa kupeperusha tena bendera ya taifa ya Tanzania katika uwanja wa Nelson Bay hapa Port Elizabeth, Afrika Kusini, kuweza kupepetana na timu ya Botswana, ikiwa ni michuano ya COSAFA, lakini Tanzania kwa maana ya Twiga Stars wakishiriki kama mgeni mwalikwa, lakini waalikwa kwa wawili na timu ya taifa ya Uganda ambao wao wanatoka katika zoni ya CECAFA, kwa maana ya sisi Uganda na Tanzania tukitokea Afrika Mashariki au kwenye zoni ya CECAFA. Katika mchezo wa mwisho hapo mwaka jana, timu hizi za Botswana pamoja na timu ya Twiga Stars wote walikutana kwenye kundi moja, lakini wote wakicheza katika mchezo wa pili kama hapo kesho. Timu ya Twiga Stars walipoteza kwa 1-0. Ni vipi hapo kesho wamekiandaa makocha kikosi hiki kuweza kufuta ule uteja na kuweza kuendelea kufanya vizuri kama mchezo uliopita ambao ulipigwa Septemba 29?
Tulikwama katika hatua kama hii na hatutegemei kukwama katika hatua hii. Kwa hiyo ni mechi muhimu kwetu kwa sababu ni mechi ambayo ukiangalia ndio inatoa maamuzi nani aende nani abaki. Kwa hiyo ni mechi muhimu kwetu na tunajaribu kuvuta concentration kwa wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa makini sana, tuweze kufanikiwa kwanza kuwazuia Botswana wasipate matokeo mazuri kwetu, lakini pia sisi nasi tutumie hizo nafasi ambazo tunazipatikana kupata matokeo ya ushindi.
Ukiangalia hii timu tulishawahi kucheza nayo na tunaheshimu, wako vizuri kwa upande wao, lakini pia sisi tuko vizuri. Tulichopishana tu ni kwamba makosa madogo madogo tuliyofanya katika mchezo uliopita yalitugharimu, ikatokea tukafungwa hilo goli moja. Lakini kikubwa wachezaji tumejiandaa vizuri, tumepata maandalizi ya muda mrefu na kocha amefanya vile vyovyote na juhudi kuhakikisha kwamba yale makosa yote tuliokuwa tumeyafanya tunayarekebisha.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Oktoba 6 mwaka huu inatarajia kutoa hukumu ya kesi inayomkabili rais wa zamani wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange Kaburu. Na taarifa zaidi inafafanua.
Hukumu hiyo inatarajiwa kutolewa mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya washtakiwa kumaliza kujitetea. Oktoba 5 mwaka huu, mawakili wa pande zote mbili katika kesi hiyo wanatarajiwa kuwasilisha hoja zao za mwisho kama washtakiwa wana hatia au la. Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka ulikuwa na jumla ya mashahidi 10 na vielelezo mbalimbali, huku washtakiwa wakijitetea wenyewe. Mbali na Aveva, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Geoffrey Nyange Kaburu ambaye alikuwa makamu mwenyekiti pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili marehemu Zakaria Hanspop. Awali mahakama hiyo iliwaona washtakiwa hao wana kesi ya kujibu katika mashtaka 8 kati ya 9 yaliyokuwa wakiwakabili. Mashtaka hayo ni pamoja na kula njama, kugushi, kuwasilisha nyaraka za kugushi na kutoa maelezo ya uongo. Katika shitaka la kugushi linalowakabili washtakiwa wote, wanadaiwa kugushi hati ya malipo ya kibiashara Mei 28 mwaka 2016 ikionyesha kwamba nyasi bandia zilizonunuliwa na Simba zina thamani ya dola 40,577 sawa na zaidi ya shilingi milioni 90, huku wakijua kwamba sio kweli. Pia katika mashtaka mengine inadaiwa Aveva, Nyange na Hanspope kati ya Machi 10 na Septemba 30 mwaka 2016 waliwasilisha nyaraka za uongo kuonyesha Simba imenunua nyasi bandia zenye thamani ya dola za Kimarekani 40,577. Tusubiri Oktoba 6 mwaka huu ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu inatarajia kutoa hukumu ya kesi hii.
Kampuni ya SML inayojishughulisha na masuala ya maabara za madini nchini imesaini mkataba wa miaka miwili ya udhamini kwa timu ya Ken Gold inayoshiriki Champions League kutokea Chunya mkoani Mbeya. Ufadhili huo unalenga kusaidia vifaa vya timu zitakazotumika kwa msimu ujao wa mashindano. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jezi mpya za klabu hiyo, mkurugenzi wa SML Simon Shinsi amesema udhamini huo umelenga kusaidia timu kwenye vifaa vya mazoezi na jezi pamoja na gharama za uendeshaji wa timu. Kutoka Mwanza ni Innocent Alois.
Kikosi cha Ken Gold kutoka Chunya mkoani Mbeya kikiwasili jijini Mwanza kwa mchezo wa Championship dhidi ya Pamba FC.
Andaa timu vizuri huko tulikotoka, tumekuja tu sasa kuhitimisha.
Na tumejiandaa mchezo wa kesho, tunatarajia kushinda.
Mguu wa mgeni mwenye heri ni mapokezi. Jezi mpya za msimu zikazinduliwa.
Hii ni kwa udhamini wa kampuni ya maabara za madini SML.
Udhamini umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza tunaita hii sports kits, kama mnavyoona hizi vifaa vya michezo vyote kuanzia mipira nini na vitu vinginevyo. Na eneo la pili tunaita management, yani utawala, hizi fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuendesha mambo yao. Kwa hiyo kwa kupitia huu udhamini ambao tumeuanza mwaka huu wa 2021-22 kwa timu ya Ken Gold FC, tunaamini kwamba zile changamoto zao zote ambazo zilikuwa zinawakabili kuweza kufanya michezo yao kwa amani zitakuwa tumezipunguza kwa kiwango kikubwa.
Nishike mkono huenda ukawa ndio wimbo pendwa kwa Ken Gold. Wanasema angalau ligi itachezeka sasa.
Timu nyingi za championship mishahara mingi haitoi. Umeona hii yote kukosa management nzuri yani.
Tulivyopata sisi mdhamini, nafikiri ni nafasi nzuri kwetu sisi kuweza kujitangaza na pia kufanikiwa. Manake raundi iliyopita tulikuwa kwenye makundi, lakini sasa hivi mzunguko. Kwa hiyo ligi inakuwa ngumu zaidi.
Changamoto inaweza ikawa kwenye ratiba, kwa maana ya the way tunavyosafiri. Timu zetu sisi hizi ndio kama hivi, tunaweza ukawa umepata mdhamini basi inakuwa uweni kwako.
Boniface Heche ni mdau wa soka jijini Mwanza, anasema SML wawe mfano wa kuigwa kwa kampuni nyingine kusaidia soka la Tanzania.
Tanzania wenzangu waangalie kwamba pia na michezo ni sehemu, ni fursa ya kupata kipato. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba kwa Watanzania wenzetu ambao wana fursa, pale wanapoona wanaweza kusaidia, hususan vijana hawa ambao wana talent, anaweza kuwasapoti.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Baada ya hapo jana wadau wa michezo mkoani Shinyanga wakiongozwa na mkuu wa mkoa Dr. Philemon Sengati kukutana kujadili mustakabali wa soka mkoani humo, hii leo baadhi ya wanamichezo waliowahi kuwa viongozi wa mpira wametoa mitazamo yao juu ya mikakati iliyoanzishwa.
Ni jambo jema ambalo mkuu wa mkoa amefikiria vyema kuwaita wadau wote wa Shinyanga wakutane na waweze kujadili jambo hili na kujipanga vizuri, ukiwepo ushirikiano mzuri kati ya serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, wabunge, chama tawala, wananchi, wafanyabiashara. Muunganiko ukifanyika vizuri, timu zetu za Mwadui na Stand United zitarudi hapa katikati, baada ya kuwepo Lufunga na Matiro wakishirikiana, waheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja, tuliona Mwadui na Stand United zinaingia.
Sisi kama wadau wa michezo lazima tushirikiane kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba tunatoa support ya hali na mali ili kuhakikisha kwamba timu yetu ambayo imeshuka daraja ya Mwadui FC tuanze na hiyo kwanza, kwa sababu iko hapo juu, ili angalau ipande juu. Halafu pia tuanze kutoa support na kwa timu yetu ya Stand United na michezo kwa ujumla, kwa sababu michezo peke yake haishii kwa football.
Tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Asante kwa wote walioshiriki. Mimi naitwa Ahmed Ali. Usiku mwema, tukalale.